بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام ابن أبي حاتم المتوفى سنة 27 بعد 300 من الهجرة رحمه الله في اعتقاد الرازيين قال: وأنه تبارك وتعالى يرى في الآخرة يراه أهل الجنة بأبصارهم ويسمعون كلامه كيف شاء وكما شاء. Anasema Imam Abu Hatim Ar-Razi rahimahullahu, na kwamba Allah tabaraka wa taala ataonekana huko akhira, yarahu ahlul jannati biabsarihim, watu wa peponi watamuona kwa macho yao. Yarahu ahlul jannati biabsarihim, watu wa peponi watamuona Allah kwa macho yao. Wayasmauna kalamah, na watasikia maneno yake, kaifa shaa, vyovyote anavyotaka, wa kama shaa, na kama anavyotaka. كذلك قال الإمام الطبري المتوفى سنة 10 بعد 300 من الهجرة رحمه الله: وأما الصواب من القول لدينا في رؤية المؤمنين ربهم يوم القيامة، وهو ديننا الذي ندين الله به وأدركنا عليه أهل السنة والجماعة، فهو أن أهل الجنة يرونه على ما صحت به الأخبار عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. الإمام الطبري anasema ama usawa, maneno ya sawa kwetu katika kumuona waumini kumuona Mola wao siku ya Kiyama, wa huwa dinuna alladhi nadinu Allah bihi, na hiyo ndiyo dini yetu ambayo tunamwabudu Allah kwa dini hiyo. Wa adrakna alayhi ahla sunnati wal jamaa, na tumewadiriki juu ya jambo hili ahlu sunna wal jamaa. Fahuwa anna ahla aljannati yarawnahu, ni kwamba watu wa peponi watamuona Mola wao, ala ma sahhat bihi al-akhbaru an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa hadithi zilivyosihi kutokana na mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. قال الإمام ابن أبي داود المتوفى سنة 16 بعد 300 من الهجرة رحمه الله: وقل يتجلى الله للخلق جهرة كما البدر لا يخفى وربك أوضح، وليس بمولود وليس بوالد وليس له شبه تعالى المسبح، وقد ينكر الجهمي هذا وعندنا بمصداق ما قلنا حديث مصرح، رواه جرير عن مقال محمد، فقل مثل ما قال في ذاك تنجح. الإمام ابن أبي داود رحمه الله anasema وقل يتجلى الله للخلق جهرة, sema atadhihiri Allah kwa viumbe kwa uwazi. Waqul yatajalla Allahu lilkhalqi jahratan, nasema atadhihiri Allah kwa viumbe vyake kwa uwazi. Kama albadru la yakhfa wa rabbuka awdahu, kama vile mbara mwezi isivyojificha na Mola wako yuko wazi zaidi siku hiyo ya Kiyama kuonekana na waja wake waumini. Walaysa bimauludin walaysa biwalidin, Allah si mwenye kuzaliwa wala si mwenye kuzaa. Walaysa lahu shibhun ta'ala almusabbahu, wala hana mfano wake, ametukuka Allah mwenye kuadhimishwa. Waqad yunkiru aljahmiyu hadha, wanapinga Jahmi jambo hili. Wa indana bimisdaqi ma qulna hadithun musarrihu, na sisi tuna kusadikisha kwa hayo tuliyoyasema, tuna hadithi yenye kuweka wazi hilo.
Wa indana bimisdaqi ma qulna hadithun musarrihu, sisi tuna kusadikisha kwa kusadikisha haya tuliyoyasema, tuna hadithi yenye kuweka wazi. Rawahu Jarirun an maqali Muhammadin, hadithi hiyo ameipokea Jarir kutokana na maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqul mithla ma qad qala fi dhaka tanjahu, sema kama alivyosema yeye Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hilo, tanjahu, utafaulu. والحديث رواه البخاري ومسلم عن جرير رضي الله عنه قال: كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فنظر إلى القمر ليلة يعني البدر. Tulikuwa kwa Mtume صلى الله عليه وسلم, Mtume akaangalia mwezi usiku ule wa mbara mwezi. Faqala innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha alqamar, nyinyi mtamuona Mola wenu kama mnavyouona huu mwezi. La tudhamuna fi ru'yati, hamtafichwa katika kumuona. Fa in istata'tum alla tughlabu ala salatin qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha faf'alu, mkiweza kutoshindwa na sala iliyo kabla ya kutokeza kwa jua na kabla ya kuzama kwa jua, fafafalu, tekelezeni sala hizo. Thumma qara, kisha Mtume akasoma, fasbir ala ma yaqulun wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla alghurub, subiri kwa hayo maneno wanayosema makafiri na mtakase Mola wako pamoja na kumsifu kabla ya kutokeza kwa jua na kabla ya kuzama kwa jua. Kwa hiyo itikadi hii ya waumin kumuona Mola wao siku ya Kiyama imesadikishwa na aya za Allah Azza wa Jalla, pia hadithi za Mtume SAW sallam, ikiwemo hadithi hii ya Jarir, innakum satarawna rabbakum kama tarawna hadha alqamar la tudhammuna fi ru'yatihi. Al-imanu bima thabata min asma'i llahi wa sifatihi. Itikadi nyingine ya Ahli Sunna wal Jamaa kuamini yaliyothubutu katika majina ya Allah na sifa zake. Al-imanu bima thabata min asma'i llahi wa sifatihi, itikadi ya kuamini yaliyothubutu katika majina ya Allah na pia katika sifa zake. قال الإمام الحميدي المتوفى سنة 19 بعد 200 من الهجرة رحمه الله: وما نطق به Quran والحديث مثل وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم، ومثل والسماوات مطويات بيمينه، وما أشبه هذا من Quran والحديث لا نزيد فيه ولا نفسره. Ilivyotamka Qur'ani na hadithi, mfano wa maneno ya Allah, waqalat alyahudu yadullahi maghlula, Mayahudi walisema mikono ya Allah imefungwa. Ghullat aidihim, mikono yao ndiyo iliyofungwa. Na mfano wasamawatu matwiyatun biyamini, na mbingu ni zenye kukunjwa kwa mkono wake wa kulia. Wama ashbaha hadha min alqurani walhadith, na zilizofanana na hizi katika Qur'ani na hadithi. La nazidu fihi wala nufassiruhu, hatuzidishi wala hatufasiri tukafasiri vingine, wala tufanye tawil tukafasiri vingine, isipokuwa hivi hivi alivyotaja Allah azza wa jalla kuelezea sifa zake hizo. La nazidu fihi wala nufassiruhu. Qala wa ma'na qawli salaf min ghairi tafsirihi ma waddahahu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi al-Hamawiyya ضمن مجموع الفتاوى المجلد الخامس صفحة 50. وقوله من غير تفسيره أراد به تفسير الجهمية المعطلة الذين ابتدعوا تفسير الصفات. Hapa aliposema hatuzidishi katika jambo hili wala hatufasiri, yani tukafasiri vingine, anakusudia tafsiri ya Jahmiya almuattila Wenye kukanusha sifa za Allah, alladhina ibtada'u tafsira sifat, ambao wamezusha tafsiri ya sifa za Allah, bikhilafi ma kana alayhi sahaba wattabi'un, wamezusha tafsiri ya sifa kinyume cha tafsiri walivyokuwa juu yake masahaba na tabi'un, min alithbat, ambao wao walikuwa wakithibitisha sifa hizi za Allah. Aljahmiya almuattila wanatoa maneno na tafsiri za kukanusha sifa hizi za Allah, kwamba Allah hana mikono, wakati Allah mwenyewe amethibitisha na salaf wakathibitisha sifa hizi. Kwa Jahmiya almuattila hawathibitishi sifa za Allah, wanazikanusha. Hii ndio tafsiri bighairi tafsiri as-salaf, wanafasiri kinyume cha tafsiri ya salaf ya kuthibitisha sifa hizi hawa Jahmiya almuattila. Naqifu ala ma waqafa alayhi alquran was-sunna. Al-Imam al-Humaidi anaendelea kusema tunasimama vile ilivyosimama Qur'ani na Sunna, hivi hivi ndivyo ilivyo Qur'ani, kwamba yadullahi, mkono wa Allah, mikono ya Allah, tunafasiri hivi hivi. Ya naqifu ala ma waqafa alayhi alquran was-sunna, tunasimama hivi ilivyosimama Qur'ani na Sunna, ndivyo tunavyofasiri. Wanaqulu arrahmanu ala al-arshi istawa, pia tunasema aya hii ya Allah, Arrahman, Allah yuko juu ya arshi amelingana sawa. Tunasema hivi hivi, tafsiri hivi hivi kwamba Allah yuko juu ya arshi amelingana sawa, bila kupotosha tafsiri hii. Waman zaama ghaira hadha fahuwa muattilun jahmiyun, mwenye kudai sio kuwa haya basi huo ni muattil, mwenye kukanusha sifa za Allah na ni jahmi, ni katika wafuasi wal Jahmi ibn Safwan. Kwa hizi ni sifa za Allah alizozielezea katika Qur'ani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akazithibitisha katika hadithi zake hivi hivi alivyotaja Allah. As-salafu salih nao masahaba wakathibitisha sifa hizi. Sisi hatuna haki za kuzikanusha, hatuna haki ya kukanusha sifa hizi ambazo Allah mwenyewe amezithibitisha katika Qur'ani na Mtume akathibitisha katika hadithi zake sahiha. Hakadha qal naqifu ala ma waqafa alayhi alquran was-sunna. Waman za'ama ghayra hadha fahuwa mu'attilun jahmiyun, anayedai kinyume cha haya basi huo ni mu'attil, mwenye kukanusha sifa za Allah na ni jahmi. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi Majmu' al-Fatawa المجلد الرابع صفحة 6 إلى 7: وثبت عن الحميدي أبي بكر عبد الله بن الزبير أنه قال: أصول السنة، فذكر أشياء ثم قال: وما نطق به Quran والحديث مثل وقالت اليهود يد الله مغلولة غلت أيديهم، ومثل والسماوات مطويات بيمينه، وما أشبه هذا من Quran والحديث لا نزيد فيه ولا نفسره، ونقف على ما وقف عليه Quran والسنة. ونقول الرحمن على العرش استوى، tunasema Allah amelingana sawa juu ya arshi yake. Waman za'ama ghaira hadha fahuwa jahmiyun, anayedai isivyokuwa hivi huyo ni jahmi. Famadhhabu salaf ridwanullahi alayhim ithbatu sifat, madhehebu ya salaf radhiyallahu anhum ni kuthibitisha sifa hizi za Allah kama alivyoithibitisha mwenyewe katika Quran, wa ijrauha ala dhahiriha, na kuzipitisha juu ya dhahiri yake, wa nafyul kaifiyati anha, na kukanushia namna za sifa hizo, wa nafyul kaifiyati anha, na kuzikanushia namna ya sifa hizo. Huwezi ukaelezea namna ya mikono ya Allah iko kadhaa, hiyo wanakanusha Ahlusunna. Hakuna anayejua kaifia sifa zake isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Ndio wanafyul kaifiyati anha, na kuzikanushia namna zake sifa hizo.
Huwezi ukatoa namna ya sifa za Allah hata moja, hairuhusiwi, sababu namna anazijua yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala zilivyo, lakini tunathibitisha kwa vile Allah mwenyewe amethibitisha kwamba ana sifa hizi za mikono, sifa ya uso, amethibitisha katika Qur'ani. Qala lianna al-kalama fi sifat far'un 'anil kalami fi dhat, sababu maneno katika sifa za Allah ni far'i ya maneno katika dhati. Dhati ndiyo asli, na hawa muattila wanathibitisha kwamba Allah ana dhati. Allah ana dhati, lakini si kama dhati za viumbe vyake, wanathibitisha hii dhati. Kwa hiyo alkalamu fi sifat far'un anil kalami fi dhati, kama wanavyothibitisha kwamba ana dhati, pia wanatakiwa wathibitishe kwamba ana sifa hizi alizozitaja katika Qur'ani, sababu sifa ni far'i, dhati ndiyo asli. Qala wa ithbatu dhati ithbatu wujudin la ithbatu kaifiyah, uthibitisho wa dhati ya Allah ni uthibitisho wa kupatikana dhati yake, si uthibitisho wa namna ya dhati yake. Hakuna anayethibitisha namna ya dhati ya Allah, hakuna anayethibitisha, lakini ni uthibitisho wa kwamba Allah ana dhati. Kwa hiyo wanathibitisha hivi muattila kwamba Allah ana dhati, watakiwa pia wathibitishe kwamba Allah ana sifa hizi alizozithibitisha mwenyewe. Fakadhalika ithbatu sifat, ni kama hivyo uthibitishi wa sifa. Wa ala hadha madha salafu kulluhum, na kwa hili wamepita salafu wote, hawakukhtalifiana katika jambo hili, as-salaf radhiyallahu ta'ala anhum. Moja katika shaira anasema nusammi llaha shay'an la kalashya wa dhatan an jihati sitti khali. Anathibitisha nusammi llaha shay'an la kalashya, tunamuita Allah ni kitu lakini si kama vitu vingine. Wa dhatan, pia tunamuita ni dhati, lakini anasema an jihati sitti khali. Hapa ndio alipokosea tena, anasema Allah ameepukana na pande sita zote, yani hayuko juu, hayuko chini, hayuko kulia, hayuko kushoto, hayuko popote. Unaona upotofu. Hayuko juu vipi sana? Aya zinathibitisha hizi, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Kwa wanathibitisha hawa kwamba Allah ana dhati, lakini si kama dhati za viumbe vyake. Walikuwa pia wathibitishe kwamba Allah ana sifa, lakini hazikufanana na viumbe vyake. Qala walau dhahabna nadhkuru ma ittala'na alayhi min kalami as-salaf fi dhalik la kharajna 'anil maqsud fi hadha aljawab. Lau tungekwenda tukataja yale walionayo au tunayoyajua katika maneno ya salaf katika hilo, tungetoka na makusudio ya jawabu hili. Faman kana qasduhu alhaqa wa idhhara as-sawab iktafa bima qaddamnahu, ambaye makusudio yake ni haki na kutaka haki na kudhihirisha usawa, basi angetoshelezeka na haya tuliyoyasema katika dalili za Qur'ani na Sunna, pia na kalami salaf. Waman kana qasduhu aljidala walqila walqala walmukabara lam yazidhu at-tatwilu illa khurujan an sawa'i sabil wallahu almuwaffiq, ambaye maksudio yake ni mijadala, walqil walqal, na porojo huku na huku, walmukabara, na kufanya kibri, lam yazidhu at-tatwilu, haitamzidishia kurefusha majawabu, illa khurujan an sawa'i sabil, isipokuwa itakuwa ni kutoka na hii njia ya sawa. Wallahu almuwaffiq. Kwa kama mtu anataka haki, jawabu moja tu, dalili moja tu inamtosheleza ya Quran au ya Sunna. Hakuna haja ya dalili nyingi, moja tu, akitajiwa aya moja tu anafuata kama anakusudia haki. Talibul haqi yakfihi dalil. Al-Imam Al-Albani anasema talibul haqi yakfihi dalil, anayetaka haki inamtosha dalili moja tu. Lakini talibul hawa la yakfihi alfu dalil, ambaye anataka hawa ya nafsi yake dalili 1000 hazitamtosha, kwa sababu hataki haki. Qala al-Imam Ibn Abi Hatim المتوفى سنة 27 بعد 300 رحمه الله في اعتقاد الرازيين وأن الله عز وجل على عرشه بائن من خلقه, na tunaitakidi kwamba Allah azza wa jalla yuko juu ya arshi yake, bainun min khalqihi, mwenye kupambanukana na viumbe vyake, kama wasafa nafsahu fi kitabi, kama alivyoisifia nafsi yake katika kitabu chake, wa ala lisani rasulihi sallallahu alaihi wasallam, na kupitia ulimi wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, bila kaifin, bila kuelezea namna ya kukaa sawa au ya kulingana sawa juu ya arshi yake, bila kaifin, bila namna ya kulingana sawa kwake juu ya arshi yake. Tunathibitisha kwamba Allah yuko juu ya arshi yake, lakini hatuwezi tukaelezea kaifia yake kwamba amestawi vipi. Hiyo hatuna haki hiyo, mwenyewe ndiye anayejua Allah azza wa jalla. Ahata bikulli shay'in ilma, amezungukia kila kitu kwa kukijua. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir, hakikuwa kitu chochote ni mfano wake, na yeye ni mwenye kusikia ni mwenye kuona. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi at-Tis'iniyya المجلد الثاني صفحة 45 بعد 500: أهل السنة والحديث وسلف الأمة متفقون على أنه فوق سماواته على عرشه بائن من خلقه. أهل السنة na أهل الحديث na watu wema wa ummati huu wamewafikiana kuwa Allah azza wa jalla yuko juu ya mbingu zake, juu ya arshi yake, bainun min khalqihi, mwenye kupambanukana na viumbe vyake, laisa fi dhatihi shay'un min makhluqatihi, hakuna katika dhati yake kitu chochote katika viumbe vyake, wala fi makhluqatihi shay'un min dhatihi, wala hakuna katika viumbe vyake kitu chochote katika dhati yake Allah jalla fi ulah. Wa ala dhalik nususul kitabi was sunnah wa ijma'u salafi al-ummati wa a'immati sunna, na wako juu ya hilo, ziko juu ya hilo nusus za Qur'ani na hadithi na itifaqi ya watu wema ummati huu na maimamu wa sunna wa aqida. Bal ala dhalika jami'ul mu'minin min al-awwalin wal akhirin, bali wako juu ya hilo waumini wote kuanzia wa mwanzo mpaka wa mwisho. Wa ahli sunna wa salaful umma muttafiqun ala anna man ta'awwala istawa bima'na istawla au bima'na akhar yanfi an yakuna Allahu fawqa samawatihi fahuwa jahmiyun dhal. Ahlu sunna na watu wema ummati huu wamewafikiana kwamba mwenye kufanya taawili ya istawa kwa maana istaula, kwamba Allah hakustawi, hakulingana sawa juu ya arshi yake, ameitawala arshi yake, anayetoa maana hii au bimaanan akhar, au akafasiri maana nyingine istawa akaifasiri maana nyingine, huyu yamfi an yakuna Allahu fawqa samawatihi, anakanusha kuwa Allah yuko juu ya mbingu zake. Ukisema istawa bimaana istaula, Allah ametawalia mbingu, ina maana kwamba Allah hayuko juu. Huyu ni kwamba anakanusha ujuu wa Allah azza wa jalla juu ya arshi yake, wakati Allah anathibitisha katika aya nyingi kwamba Allah yuko juu ya arshi yake. Kwa hiyo anayekanusha hilo fahuwa jahmiyun dhal, huyo ni jahmi mwenye kupotea. Aamintum man fi samaa, am amintum man fi samaa, zote zinathibitisha kwamba Allah yuko juu. Arrahmanu ala arshi istawa, aya hii iko pengine maana nne katika Qur'ani kwamba Allah amelingana sawa juu ya arshi yake. Vipi utasema kwamba Allah hayuko juu ya arshi yake, ameitawala? Wala katika lugha hakuna, wanasema maulama wa lugha, hakuna katika lugha ya Kiarabu istawa kwa maana istaula. Maulama wa lugha wanasema hakuna kwamba istawa ina maana istaula, pia hakuna katika lugha. Lakini Jahamia wanafasiri hivyo kwa upotevu wao.
قال الإمام ابن أبي داود المتوفى سنة 16 بعد 300 من الهجرة رحمه الله: وقد ينكر الجهمي أيضا يمينه وكلتا يديه بالفواضل تنفح. Jahmiya pia wanapinga mikono yake ya kulia Allah azza wa jalla. Waqad yunkiru aljahmiyu aidan yaminahu, na Jahmi wanapinga pia mikono yake ya kulia Allah azza wa jalla. Wakilta yadaihi yamin, na mikono yake yote miwili Allah ni ya kulia. Wakilta yadaihi yamin, kama ilivyokuja katika hadithi, wakilta yadaihi bilfawadhili tanfahu, na mikono yake yote tanfahu, yani inaeneza fadhila zake, inaeneza fadhila zake mikono yake Allah azza wa jalla, kama alivyosema Allah katika Quran, bal yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha, mikono yake imekunjuliwa, Allah anatoa vyovyote anavyotaka. Kwa hiyo Jahmiya wanakataa pia na kupinga sifa hii ya mikono ya Allah azza wa jalla. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi al-Fatawa al-Mujallad as-Sadis صفحة 63 بعد 300: وقد تواتر في السنة مجيء اليد في حديث النبي صلى الله عليه وسلم. Zimekuja hadithi mutawatir kuja kwamba mkono kuthibitisha mkono wa Allah au mikono ya Allah katika hadithi za Mtume صلى الله عليه وسلم. Falmafhumu min hadha alkalam, mafhumu ya maneno haya, anna lillahi ta'ala yadaini mukhtassataini bihi dhatiyataini lahu kama yaliqu bijalalihi. Mafuhumu ya hadithi hizi ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana mikono inayomhusu yeye ya dhati yake mwenyewe kama inavyofanana na utukufu wake. Mikono yake yote miwili inafanana na utukufu wake, haijafanana na kiumbe chochote. Wa annahu subhanahu khalaqa Adama biyadihi duna almalaikati wa Iblis, na pia kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba Adam kwa mikono yake, sio malaika na Iblis. Allah amemuumba Adam kwa mikono yake kama alivyothibitisha katika Quran. Wa annahu subhanahu yaqbidhu al-ardha, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ataikunja ardhi, wa yatwi samawati biyadihi, na atazikunja mbingu kwa mikono yake, biyadihi al-yumna, kwa mikono yake ya kulia. Wa anna yadahu mabsutatani, na kuwa mikono yake imekunjuliwa haikufungwa kama wanavyodai Mayahudi. Wa maana bastihima badhlul judi wa sa'atul ata, maana ya kukunjuliwa mikono yake ni kutoa, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatoa. Lianna al-i'taa wal-juda fi al-ghalibi yakunu bibasti al-yadi wa maddiha, sababu kutoa na ukarimu ghaliban inakuwa kwa kukunjua mkono na kunyoosha mkono. Anayetoa anakuwa mkono wake anaukunjua na kuunyoosha mkono. Ndio hii bali yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha, kuonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatoa na ni karimu sana. Watarkuhu yakunu dhamman lilyadi ila alunuqi, na kuacha kutoa inakuwa ni kukusanya mkono kwenye shingo. Hapo ni kwamba mtu hatoi mkono wake, anauzuia kama anaubana katika shingo yake, ni kwamba huyu hana sifa ya ukarimu na kutoa. Watarkuhu yakunu dhamman lilyadi ila alunuq sara min alhaqaiq alurufiyya idha qila huwa mabsutu lyadi fuhima minhu yadun haqiqa. Sema hii ni katika uhalisia wa kawaida kwamba ikisemwa mtu fulani ni mwenye kukunjuliwa mkono wake, hufahamiwa kwamba mkono wa hakika, mkono wa hakika kwamba ni mtoaji sana. Ndio maana mabsutu lyadi. Wa kana dhahiruhu aljuda walbukhla, inakuwa dhahiri yake ni aljud na ubakhili, kwamba ni mtu karimu sio bakhili, mtoaji. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala ana mikono na mikono yake yote ni mikono ya kulia. Allah mwenyewe amethibitisha hilo na Mtume sallam akathibitisha hivyo Kwamba bal wa wakilta yadaihi yamin, mikono yake yote ni ya kulia. Mtume sallam amethibitisha katika hadithi zake sahiha hilo. Kwa wajibu wetu ni kuthibitisha kama alivyothibitisha Allah katika Qur'ani na alivyothibitisha Mtume sallam katika hadithi zake, kuthibitisha sifa hizi za Allah azza wa jalla bila kuzifasiri vingine asivyokusudia Allah azza wa jalla na mtume wake, na bila kufasiri vingine kama walivyofasiri hawa muattila wanaokanusha sifa za Allah azza wa jalla. Tuendelee. Ithbatu sifati nuzul, uthibitisho wa sifa ya kushuka Allah. Ithbatu sifati nuzul, uthibitisho wa sifa ya kushuka Allah. قال الإمام ابن أبي داود المتوفى سنة 16 بعد 300 من الهجرة رحمه الله: وقل ينزل الجبار في كل ليلة بلا كيف جل الواحد المتمدح إلى طبق الدنيا يمن بفضله فتفرج أبواب السماء وتفتح يقول ألا مستغفر يلقى غافرا ومستمنح خيرا ورزقا فأمنحه روى ذاك قوم لا يرد حديثهم ألا خاب قوم كذبوهم وقبحوا. وقل ينزل الجبار في كل ليلة، سما hushuka Allah al-Jabbar kila usiku, sema hivyo. Waqul yanzilu al-jabbaru fi kulli layla, sema Allah hushuka kila usiku, bila kaifa, bila namna yoyote tunayojua, tusimfanyie namna kama anavyoshuka kadhaa, la. Jalla alwahidu almutamaddihu, ametukuka aliye peke yake mwenye kusifika. Ila tabaqi dunya, hushuka kuja katika mbingu ya duniani. Ila tabaqi dunya, hushuka mpaka kufikia mbingu hii ya duniani. Yamunnu bifadlihi, na kuneemesha kwa fadhila zake. Fatufraju abwabu samai watuftahu, hufunguliwa milango ya mbingu. Fatufraju abwabu samai watuftahu, hufunguliwa milango ya mbingu hapo anaposhuka Allah. Yaqulu, na kusema Allah, ala mustaghfirun yalqa ghafira, mbona hakuna mwenye kutaka maghfira? Ala, fahamuni, je, kuna mwenye kutaka maghfira? Yalqa ghafiran, akampata mwenye kusamehe madhambi yake. Wa mustamnihun khairan wa rizqan faamnahu, na mwenye kutaka kheri na riziki, faamnahu, nikampa kheri hiyo na riziki hiyo. Rawa dhaka qaumun la yuraddu hadithuhum, ameipokea hadithi hiyo, wameipokea hadithi hiyo watu ambao haikataliwi hadithi yao. Ala khaba qaumun kadhabuhum wa qubihu, fahamuni, wamehasirika watu waliowakadhibisha, wakubihu, na wamelaaniwa hao wanaokadhibisha hao waliopokea hadithi hii. Rawa al-Bukhari wa Muslim, hadithi yakielezea hiyo. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi Majmu' al-Fatawa wa fi as-Sihah hadithu an-nuzul, katika Sihah kuna hadithi ya kushuka Allah inayosema yanzilu rabbuna kulla laila, hushuka Mola wetu kila usiku, hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir, wakati inapobakia thuluthi ya mwisho ya usiku. Thuluthi ya mwisho ya usiku hushuka Mola wetu kila usiku. Fayaqulu man yad'uni faastajiba lahu, husema Allah, nani atakayeniomba nikamjibu dua yake. Man yasaluni fa'utiyah, nani atakayeniomba jambo nikampa jambo hilo. Man yastaghfiruni faaghfira lah, nani atakayeniomba maghfira nikamsamehe madhambi yake. Fahadha qaulun wa fi'lun fi waqtin muayyan, haya ni maneno na vitendo katika wakati maalumu huo anaoshuka Allah, fi thuluthi al-layli al-akhir. Waqad ittafaqa as-salaf ala anna an-nuzula fi'lun yaf'aluhu ar-rabb, wamewafikiana salaf kwamba kushuka ni kitendo anachokifanya Allah tabaraka wa taala, kama qala dhalika al-Auza'i wa Hammad ibn Zaid wal-Fudail ibn Iyad wa Ahmad ibn Hanbal wa ghayruhum.
وقال عمن أثبت صفة النزول في كتابه شرح حديث النزول الصفحة الخامسة: فإن هذا القول الذي قاله قد استفاضت به السنة عن النبي صلى الله عليه وسلم. قوله aliyosema zimekithiri hadithi عن النبي صلى الله عليه وسلم, kutokana na Mtume صلى الله عليه وسلم. Wattafaqa salaful umma wa a'immatuha wa ahlul ilmi bis-sunnati wal hadith ala tasdiqi dhalik wa talaqihi bil qabul. Wamewafikiana salaf wa ummati huu na maimamu wao na watu wa ilmu na hadithi kusadikisha hadithi hiyo, watalaqihi bilqabul, na kuipokea kwa kuikubali hadithi hiyo ni hadithi sahihi. Rawa al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala: yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla laylatin ila as-sama'i ad-dunya hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir. Kushuka Mola wetu tabaraka wa taala kila usiku, kushuka kwenye mbingu hii ya duniani, hina yabqa thuluthu al-layli al-akhir, inapobakia thuluthi ya mwisho ya usiku. Yaqul, husema Allah, man yad'uni faastajiba lah, nani atakayeniomba nikamjibu dua yake. Man yasaluni fa'utiyah, nani anayeniomba jambo lake nikampa. Man yastaghfiruni faaghfira lah, nani anayetaka maghfira, msamaha wangu, nikamsamehe madhambi yangu. Ni hadithi sahih, iko katika Sahihain, haina shaka hadithi hiyo kuelezea na kuthibitisha sifa ya kushuka Allah azza wa jalla ila samai dunya, na kusema maneno hayo matatu: man yad'uni faastajiba lah, man yasaluni fa'utiyah, man yastaghfiruni faaghfira lahu. نكتفي بهذا القدر والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.